Every one of us. We have facilities, we have technology, we have equipment, we have competent medical professionals, yet still our people suffer from, and in worst case scenarios, die from preventable and curable diseases. The question is, what is missing? Join me, Mumbi Mavuti, every Tuesday starting 6 to 7 p.m. on Medicamp Health Show here at GTN TV as we unravel this mystery. Remember, there isn't a magic bullet for health. You have to live healthy to be healthy.
Naam, wanasema koherini na waaga, lakini msiseme na wakimbia, na ashiria wajanja wenye matukio na majabau. Lakini ketini mkijua iko siku salamu zitawajia, na siku kwa kweli imewadia, kwani maripota wetu wameweza kufani kusanya matukio na minajili mikubwa tofauti tofauti hapa nchini pamoja na katika pembe zote tofauti za sayari hii ya ulimwengu. Lakini kama wasemavyo Swahili, mwanzo nazi kukochi, kwanza tupate baadhi ya muhtasari.
Kati ya tuliyokuandalia kwenye idhaa ya muhtasari wa runinga GTN saa 1. Wizara ya Uchukuzi yashirikiana na ile ya usalama ili kudhibiti idadi ya ajali zinazozidi kushuhudiwa kila uchao. Naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Hassan Ali Joho asema atawania urais wa mwaka 2027 iwapo Raila Odinga ataelekea zake EU. Wawakilishi wa wadi tofauti kaunti ya Kirinyaga wapitisha mswada wa udhibiti wa unywaji wa pombe haramu. Na waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba asisitiza kujitolea kwa serikali kuimarisha vikosi vya taifa vya wachezaji chipukizi kabla ya michuano ya kuwania kombe la bara Afrika.
Naam, kwa furaha na bashasha nakupa zangu salamu za kutoka hapa runinga GTN. Kwa leo ni jioni ya siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2024. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja GTN TV Digital, upande wa YouTube vile vile GTN TV Kenya. Nambari yetu ya rafa fupi fupi ni 0725737228. Ukitaka kunongonezana na mie kama mtu binafsi, upande na ukurasa wangu wa Facebook ni Munana Makumi, na bila shaka langu jina ni Munana Makumi. Baada ya taarifa za mauti barabarani kuhanikiza katika vyombo vya habari na mitandaoni, sasa Wizara ya Uchukuzi imeamua kushirikiana na Wizara ya Usalama nchini ili kudhibiti ajali hizo na ambazo zimekuwa zikijitokeza kila kukicha. Katika taarifa iliyochapishwa na Wizara ya Uchukuzi, maafisa wa Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama NTSA watarejeshwa barabarani kutathmini iwapo magari haswa ya usafiri wa umma yanafuata kanuni za sheria na pia kukagua magari makuu barabarani. Hatua hii inalenga kuimarisha usalama kwa kupunguza idadi ya ajali zinazojitokeza kila uchao na haswa ajali hizi za barabarani. Mwandishi wetu wa taarifa Alex Gikonyo anatukujulia dogodari yetu na muhtasari wa runinga GTN na taarifa hii.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameagiza kutathminiwa upya kwa madereva wanaoendesha magari ya utumishi wa umma yaani PSVs na magari makubwa ya kibiashara ili kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani nchini ambazo zimegharimu maisha ya watu na kuacha wengi na majeraha mabaya. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri Murkomen alidokeza kuwa zoezi la kukagua madereva lililokuwa likitekelezwa Oktoba mwaka jana na baadaye kusitishwa halikuwa linachukuliwa kwa umakini, na sasa washikadau wanatarajiwa kutia agizo hilo mara moja. Murkomen vilevile alidokeza kwamba mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA itaanza kutekeleza kanuni za usalama barabarani kwa ushirikiano na huduma ya kitaifa ya polisi na kubatilisha agizo la mwaka 2018 la aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta lililoondolea mamlaka hiyo jukumu hilo. Waziri Murkomen pia aliongeza kwamba shughuli za kufanyia majaribio magari ya uchukuzi wa umma na madereva wa magari makubwa ya kibiashara zimeahirishwa na madereva sharti wakaguliwe kiafya kabla ya kupata leseni zao. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA, zaidi ya Wakenya 3,090 wamefariki na wengine kupata majeraha katika ajali za barabarani tangu mwaka huu 2024 ulipoanza. Akizungumza katika bunge la Seneti hii leo, waziri wa uchukuzi amedokeza kuwa utepetevu wa madereva barabarani ndio chanzo kikuu cha ajali hizi na ni sharti afya za madereva zifanyiwe utathmini na magari yao yakaguliwe ili kuyazuia kubeba zaidi ya inavyotakiwa.
Even this tractor menace, including driving on the roads. Mr. Speaker, the statistics show that most of the accidents are as a result of drivers' behavior. Mr. Speaker, when I announced last year that the drivers will be retested and that you will not get a certificate, I mean the driving license until retested, there was hue and cry. And many people say that we were oppressing drivers. But everybody goes through retesting. Lawyers go through every year through training. Doctors do the same. Mr. Speaker, drivers who are carrying human life should be retested. So,
Vilevile Murkomen aliongeza kuwa athari za ajali ambazo zimekuwa zikiripotiwa nchini zimekuwa tishio kwa sekta ya afya na kutoa risala za rambirambi kwa jamaa ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta walioangamia baada ya kuhusika katika ajali.
Mr. Speaker, road accidents is becoming a threat to our national health system. In fact, we are speaking with Honorable Nakhumicha, the CS Health, about the impact of such accidents on our health facilities. Mr. Speaker, just let me use this moment, because I've got this opportunity through this august house, to condole with the families that were affected.
Kwa kipindi cha siku 4 zilizopita, takriban Wakenya 30 wamepoteza maisha yao barabarani, idadi ambayo imefanya wizara husika ya uchukuzi kujitokeza na kutoa mwelekeo. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Alex Gikonyo.
Naam, ombi limewasilishwa kupinga sheria mpya ya makazi ya bei nafuu ya mwaka huu wa 2024 ambayo Rais William Ruto aliidhinisha hapo jana. Benjamin Magare, daktari anayeishi katika maeneo ya Nakuru, pamoja na wakazi wengine walifika mahakamani kupinga sheria hiyo kwa madai kuwa inajaribu kuanzisha itikadi za kikomunisti. Rais William Ruto alitia saini mswada huo tata kuwa sheria baada ya bunge la Seneti na bunge la kitaifa kupitisha wiki jana, na hivyo kuandaa njia ya kurejeshwa kwa makato ya ushuru wa nyumba. Mwandishi wetu Robinson Wandere anaarifu.
Ombi limewasilishwa kupinga sheria mpya ya makazi ya bei nafuu ya mwaka huu ambayo Rais William Ruto aliidhinisha siku ya Jumanne. Rais alitia saini mswada huo tata kuwa sheria baada ya bunge la kitaifa na bunge la seneti kupitisha wiki jana, na hivyo kuandaa njia ya kurejeshwa kwa makato ya ushuru wa nyumba. Benjamin Magare, daktari anaishi Nakuru, pamoja na Pauline Kinyanjui, Philemon Nyakundi, Shalum Nyakundi na Jamlik Orina wanaojitambulisha kuwa wakazi wa Nakuru wamehamia mahakamani kupinga sheria hiyo kwa madai kuwa inajaribu kuanzisha itikadi ya kikomunisti. Katika madai yao, walalamishi hao wanateta kuwa serikali ya kitaifa sasa imechukua jukumu la ujenzi wa nyumba kutoka kwa serikali za kaunti na kwamba sheria mpya imeanzisha chombo kivuli, mtozaji anayekusanya pesa badala ya mamlaka ya ushuru wa Kenya. Waziri wa Ardhi Alice Wahome na mwenzake wa Hazina Njuguna Ndung'u, mwanasheria mkuu Justin Muturi, bunge la kitaifa na seneti wameorodheshwa kama washtakiwa katika kesi hiyo. Kesi hiyo iliyowasilishwa kwa dharura, walalamishi hao wanaishutumu serikali kwa kukiuka katiba kuhusu ugawaji wa majukumu katika serikali ya kaunti na ya kitaifa, kutoza ushuru kwa mfumo mbovu wa kisheria na kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mchakato wa ushiriki wa umma.
Waombaji wanasema kuwa hazina ya nyumba umeanzishwa kwa mfumo mbovu wa kisheria na miundo ya utekelezaji na kufanya maombi yao kuwa suala la hiari ya mtendaji na kwa hivyo kuifanya iwe rahisi unyanyasaji. Nikiripotia runinga GTN, jina langu ni Robinson Wandere.
Naam, kongole sana mwandishi wetu wa taarifa Robinson Wandere. Naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Hassan Ali Joho amesema kuwa atawania urais wa mwaka 2027. Akizungumza huko Mombasa katika hafla ya kuwapa chakula wasiojiweza msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Joho amesema yuko tayari kumenyana na wenzake watakaotafuta tikiti ya ODM ili kupeperusha bendera ya chama hicho endapo Raila Odinga ataelekea zake AU. Aidha, gavana huyo wa zamani wa Mombasa amedai kuwa yeye ndiye anapaswa kumrithi kinara wa ODM Raila Odinga.
I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alikosa risasi hapa, nani.
Kwa mazuri, kwa mabaya, yuko na sisi. Lakini gavana naye tukwambia pia usipotee sana.
Ikiwa baba atakwenda awe mwenyekiti kule, basi kijana wetu pia naye apate nafasi ya kuongoza chama au namna gani jamani?
Na katika yake kaunti ya Kirinyaga ni kuwa wawakilishi wa wadi tofauti kutoka kaunti hii wamepitisha mswada wa udhibiti wa vinywaji vya pombe haramu katika kaunti hiyo, ambapo mwaka jana mfumo huo utaweza kuweka na kupata leseni za uzalishaji wa vileo ili wafanyabiashara wanaotengeneza au kusambaza vileo bila leseni kufuatia kifungo cha miezi 6 ama kutozwa faini ya shilingi 50,000. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Ann Mukora, mswada huu utakuja kama faraja kwa wakazi na ambao wameathiriwa sana na pombe haramu, kuona kwamba watu 20 walipoteza maisha yao katika wadi ya Kangai. Haya yanajiri huku kaunti kadhaa zikiwemo kaunti za Nyeri na Nyandarua zikiwa tayari kupitisha sheria hizo.
Pindi vita dhidi ya kupambana na pombe haramu inavyoendelea kaunti baada ya kaunti zimeanzisha kupitisha sheria hizi, kaunti ya Kirinyaga ikiwa ya hivi punde kupitisha sheria hii ya udhibiti wa vinywaji vya pombe.
Third reading ya alcoholic bill. Hii ndio bill ambayo itatusaidia kutoa wale ambao wamekuwa wakifanya biashara mbaya ya uuzaji wa pombe ambayo haijapatiwa ruhusa. Kusema ukweli, imekuwa changamoto kwa wengine wetu na pia kwa watu wetu, our brothers and sisters.
Kulingana na wajumbe wa wadi, wamesema kuwa mswada huu utakapoidhinishwa na kuwa sheria utaweka mfumo wa leseni na udhibiti wa uzalishaji wa vinywaji vya pombe katika kaunti hii, na kuwa mfanyibiashara yeyote anayeuza pombe kwa watoto au watu walio na chini wa umri wa miaka 18 kuanzia sasa watafungwa au kulipa faini ya nusu milioni.
So beside the process, we've changed the process of licensing. We'll have two levels of licensing at the application. Anybody who intend to run that kind of business here in Kirinyaga, you need to make an application to sub-county Alcohol Control Drink Committee. The role of the sub-county Alcohol Drink Control Committee is basically receive the application, do the site visit, review in compliance with the guideline on who qualifies, who doesn't qualify, and make their recommendation to the county Alcoholic Drink Control Committee.
Wamesema kuwa mswada huu utakuwa kama faraja kwa wakazi ambao wameathiriwa sana na pombe haramu, kuona watu 20 walipoteza maisha yao katika wadi ya Kangai. Wafanyabiashara wanaotengeneza, kusambaza au kuuza vinywaji vya pombe bila leseni pia hawajaponea, kwani watapatikana na hatia ya kifungo cha miezi 6 au faini ya 20,000.
Tulikuwa na ile event ambayo ili happen huko Kangai, watu wetu walikufa sana. Economically tumekuwa affected kwa sababu ulevi hauwezi endeleza economy ya Kenya. Tukiwa na watu wengi ambao wako kwa ulevi, hatuwezi kuwa na nafasi nzuri ya kusaidia wananchi wetu. Sisi leo tumepitisha the third reading na tumesema kwamba kama wewe uko pale na unauza pombe na njia ambayo haifai, kama uko karibu na shule, kama uko karibu na any institution, tafadhali tunakwambia sio eti tunapiga investors, lakini tunaangalia future ya watu wetu.
Uuzaji wa vinywaji vya pombe kwa kusafirisha pia umepigwa marufuku katika sheria mpya, na wale watakaopatikana na hatia watatumika kifungo kisichozidi mwaka mmoja au faini ya 100,000 au zote mbili.
Wale wenye wanatengeneza pombe haramu, muda yenyu Kirinyaga County imeisha.
Mswada huu pia umependekeza kuundwa kwa kamati ya udhibiti wa vinywaji katika kaunti ambayo itaongozwa na mwenyekiti ambaye atateuliwa na gavana na kupitishwa na kauli ya kaunti.
Which is headed by a chairperson who will be appointed by the governor and approved by the county assembly. The composition of committee is huge. It incorporates the county security committee, the representative from the Anti-Counterfeit Authority, KRA, these KEBS, and then representative from the public, that is people representing youth, gender, and people with disability.
Waadhimu wa wadi ambao hapo awali hawakuwa sehemu ya udhibiti wa vinywaji vya pombe katika maeneo yote ya kaunti watakuwa wa kwanza kwenye ngazi, kuwa msimamizi wa sub-county atakuwa mwenyekiti. Mswada huu ukisalia kutiwa saini na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuwa sheria, kaunti ya Kirinyaga imefuata mwendo wa kaunti za Nyeri na Nyandarua ambazo ni za hivi punde kupitisha sheria za udhibiti wa vileo, hii ikiwa ni kutokana na maafa ambayo yamesababishwa na vileo haramu. Ann Mokora, Runinga ya GTN.
Naam, asante sana mwandishi wetu Ann Mokora. Mpenzi mtazamaji, pia mie napigia debe sana kampeni hii inayoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na bibi Second Lady Pastor Dorcas Rigathi katika mchakato mzima wa kuweza kupigana na dawa za kulevya na vilevi vyote vile na ambavyo vinazidi kuwakumba wakazi na hasa kutoka bara hili la Mlima Kenya Kati. Ni vyema angalau pia wewe mpenzi mtazamaji tukubaliane kwamba tuweze kushirikiana na serikali ndiposa tuhakikisha kwamba tumeweza kudidimiza na basi kumaliza matumizi ya dawa hizi na ambazo zinazidi kuathiri vijana wetu kila uchao. Taarifa hiyo inanipa nafasi ya kwenda mapumzikoni kwa kidonyo tu, lakini nikirejea nina taarifa chako, usitake bonyeza kibonyonyo.
Thikũ ici andũ aingĩ nĩ maragio nĩ mũrimũ wa nerves ũrĩa ũhutagia magũrũ, ciande, ciara, marũngo maku makaga hinya, ũgaikara ũkĩgandaga, kũrĩo nĩ kĩongo kaingĩ kaingĩ, maitho maku makaga hinya, ũgate gĩtaranĩrio. Nĩkĩo thibitarĩ wa Neema Health Clinic ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Mwangi ĩrakũmenyithia ĩna ũhoti wa kũriũkia nerves ciaku kaimana. Oho nĩ mathondekaga mathĩna ma gĩthũri kũhingĩkana, ulcers, goiter na ĩngĩ mĩingĩ. Monekaga kũ? Mũthenya wa Jumatatũ monekaga Mahesh Hotel kũrĩa Murang'a kũrigania na bengi ya KCB. Waĩrĩ monekaga Thika Rwambogo Building kũrigania na stage. Wa gatatũ monekaga kũrĩa Gĩthũngũri Diplomat House kũrigania na stage. Wa kana nĩ Gwaramithi monekaga Maĩ Mahiũ Mathingira House kũrigania na stage ya Limuru. Wa gatano monekaga Nairobi Nyamakima Mololine House. Naguo Jumapili monekaga Nyeri Nyeri Star kũrigania na supermarket ya Naivas. Tiga kũrĩra rĩngĩ tondũ Neema Health Clinic ĩ haha nĩ tondũ waku. Kwa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ nĩyo 0725 815 641, 0725 815 641. Neema Health Clinic, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku.
Do you have a skill but lack certificate to certify that indeed you're qualified? Je, una ujuzi lakini huna cheti? Join the Kenya National Qualifications Authority in collaboration with the State Department for TVET on 22nd of March 2024 from 8 a.m. at KICC Nairobi for the launch of Recognition of Prior Learning Policy as well as graduation of the first pilot program of RPL in Kenya.
RPL is a process of assessing and certifying your knowledge, skills, and competence against prescribed standards of learning outcome, regardless of when, where, and how they were acquired. Join us to learn more on RPL. This message is brought to you by Kenya National Qualifications Authority through the Ministry of Education in collaboration with the other government ministries, stakeholders, and partners. RPL, Jua Kali hadi Geti Kali.
Wĩna itangatho ũngĩenda rĩkinyĩre ya Kenya na njĩra ya mwanya, itangatho rĩa biacara, wendia wa mĩgũnda, magongona ngũrani ta kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa kambuni yaku ĩraheana, kana kũmenyithia mũingĩ mathomo marĩa thukuru waku ũraheana, imenyithia cia ikuũ hamwe na motungata mangĩ. Ũka wonjorithie na ithuĩ na thogora mũbacĩrĩre. Twarĩrie kũgerera thimũ namba 0742 606 195 kana email nĩyo sales@gtntv.co.ke kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ GCTC Complex, former Othaya Teachers College. GTN TV, mũciĩ wa iheo na taranda.
The Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, delivers.
Ĩ hihi nĩ ũracaria handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals? Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
Naam, karibu tena. Katika mazingira ya kisasa ya kiteknolojia yanayoendelea kukua kwa kasi, kuna neno moja hutawala mazungumzo na vichwa vya habari: akili bandia au artificial intelligence. Lakini artificial intelligence almaarufu AI ni nini haswa na inaathiri vipi maisha yetu ya kila siku? Jiunge nasi tunapoingia katika mchakato mzima wa kufahamu kwa kina AI ni nini, huku tukifafanua umuhimu wake na kuchunguza athari zake katika sekta mbalimbali na mwandishi wetu wa teknolojia Frida Murage.
Artificial Intelligence au AI inarejelea uigaji wa akili ya binadamu katika mashine na kuziwezesha kufanya kazi ambazo kwa kawaida zinahitaji utambuzi wa binadamu. Kuanzia wasaidizi mitandaoni almaarufu virtual assistants kama Siri na Alexa
How may I help you?
hadi algoriti tata zinazotumika kwenye magari yanayojiendesha, AI inajidhihirisha katika aina mbalimbali, kila moja ikiwa na uwezo wa matumizi yake ya kipekee. Uvumbuzi wa AI ulianza miaka ya 1940 ila umekuwa ukipitia mageuzi kila uchao. Mwaka wa 2010 uvumbuzi wa AI ukaingia katika kiwango kingine, sasa ukiingia kwa utumizi wa mashine. Msingi wa AI upo katika kujifunza kwa mashine, kitengo kidogo kinachoruhusu mifumo kujifunza kutoka kwa data bila upangaji wa programu. Kupitia algoriti, mashine zinaweza kuchanganua idadi kubwa ya data, kutambua ruwaza na kufanya ubashiri kwa usahihi wa ajabu. Uwezo huu ni msingi wa matumizi ya AI katika tasnia zote, kutoka kwa huduma ya afya na fedha hadi usafirishaji na burudani. Walakini, AI inapopenya zaidi katika jamii, mazingatio ya maadili huibuka. Wasiwasi unaozunguka ufaragha wa data, upendeleo wa algoriti na uhamishaji wa kazi unahitaji uangalizi na udhibiti makini. Kuhakikisha kwamba mifumo ya AI inafanya kazi kwa maadili na kwa usawa ni muhimu ili kutumia uwezo wake kwa manufaa ya jamii. Kwa kumalizia katika awamu hii ya kwanza, AI inawakilisha nguvu ya mageuzi inayounda upya ulimwengu wetu.
Ingawa uwezo wake unatoa fursa ambazo hazijawahi kushuhudiwa za uvumbuzi na ufanisi, kuvinjari athari za kimaadili na kijamii bado ni muhimu. Tunapoendelea kujumuisha AI katika maisha yetu, kuelewa athari zake ni muhimu kwa kutumia uwezo wake kwa kuwajibika. Hilo linahitimisha ripoti yetu maalum kuhusu athari za AI nchini Kenya. Jiunge nasi wiki ijayo kwa habari za kina zaidi kuhusu hadithi hii inayoendelea. Frida Murage, Runinga ya GTN.
Naam, na michezoni ni kuwa mshindi mara tano wa mashindano ya magari ya Safari Rally Carl Tundo ataendesha gari aina ya Ford Fiesta Rally 2 wakati huu katika mashindano ya WRC Safari Rally Kenya ya mwaka huu wa 2024, ambapo anatarajia kuendeleza ushindani wake mzuri wa awali na kupata ushindi pamoja na mshauri wake wa muda mrefu Tim Jessop. Tundo ameongezewa morali kwa uthamini kutoka kwa kampuni ya Betin Betika pamoja na timu ya mashindano ya Jennifer Malik, Ishmael Azeri na Andrew Muiruri kwa ajili ya mashindano ya WRC Safari Rally atakayong'oa nanga wiki ijayo huko Naivasha, kaunti ya Nakuru.
It's a little bit lagging. The car is almost ready. We'll test it throughout the week this week. And then we start recce on Monday. So it's come up pretty quickly. The preparations are good. I've been using another car to try and just hone my driving skills. That's always an advantage to us guys here. Our surfaces are completely different to sort of wet surfaces in around the world. So it would be nice to have a really wet rally, sort of the whole rally being wet. That would be the only slight advantage we have.
I'm here because probably I'm very good at what I do, and I've become better through them, through the sponsorship that they've been giving us. And rally is not something that is cheap, so it's something that you cannot do it by yourself. You need sponsors.
There is a lot of untapped skill at the grassroots across all the sports, and we want to make people understand that sports is actually an avenue where you can get your earnings, you can actually monetize your talent, and that is why we are passionate in sponsoring WRC, something we are going to do as long as it is going to be.
Na katika sasa ulingo wa soka ni kuwa waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba amesisitiza kujitolea kwa serikali kuimarisha vikosi vya taifa vya wachezaji chipukizi kabla ya michuano ya kuwania kombe la bara Afrika itakayoandaliwa kwa pamoja na mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Waziri Namwamba alikuwa akizungumza alipohudhuria mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 na timu ya Talanta Hela ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi.
Giving the country a strong pool for national teams. And I have also committed to the federation, we cannot limit our focus on the senior team alone. We must have a succession plan. We must have a succession pipeline. And I have assured them that if it's a question of resources, I want them to handle the football. I will struggle with the resources.
We want to adopt this format because we are very serious about development. It's a big change for us. And I can only say that let's support them, let's give them support they want. Let's keep doing the job. Doing it once is not enough. You have to do it every time there's a window. In June, we do it again. We do it again in September like that. And then we can see the results thereafter.
Competition is something nice, and if you are afraid of competition, you can never play in international level. So we are out there to bring the best, and there are still more upcoming players that are coming to represent Kenya in the national team.
I came in 2017 and 2018, but because of I didn't have a Kenyan passport the first time, and then the camp was cancelled the second time, so I never got a chance to train properly with the team or play in a match. So this is a great opportunity, the first time that I will hopefully get to impress the coach and play in the tournament.
It will be a tough tournament, especially if you are a home team anyway, you have a lot of advantages. But I think also that Zambia has a very strong team, and Zimbabwe before the ban, they was also very good. So therefore it will be really tough challenges, but At the same time,
Tukisalia kwenye ulingo wa michezo ni kuwa taifa la Kenya limeonyesha ushabiki kwenye michezo ya Afrika inayoendelea kufanyika katika uwanja wa chuo kikuu cha Ghana, ambapo mwanariadha Alex Ngeno alikuachua dhahabu kwenye mbio za mita 400. Kwa mbio za kuruka vionzi, Amos Serem alifanikiwa kushinda medali ya fedha akifuatwa na Simon Kiprop aliyepata ushindi wa medali ya shaba kwa mbio za mita 3000, huku Samuel Debisa wa taifa la Ethiopia akiwaongoza kwa nambari 1 na kujinyakulia dhahabu. Aidha, timu ya Kenya ya mbio za kupokezana vijiti ilitinga fainali baada ya kumaliza nafasi ya pili katika mbio zao za nusu fainali.
Ghanaian on the back straight here as they approach the final 150 meters or so.
But could he
How much can he keep this up? The Kenyan is keeping up with him really strongly.
Question is whether he's kicked too early.
So Ngeno against Alex. Ngeno looks really focused. Alex himself has got an eye out there. How much can he keep up with this? Look at the Ugandan. He's also coming strong, that Rigaton, but Alex is keeping up with the Kenyan. Alex Amankwa comes through in second, but it's the Kenyan. Kipngetich Ngeno.
Can they catch the Ethiopian? As the other two Ethiopians begin to close in, it's Samuel Firewu Debisa, followed by Simon Kiprop and Serem Amos. It's Debisa, it's Kiprop, and Amos Serem in now in second place, but they cannot catch the Ethiopian. Ethiopia wins the gold in a 3,000 meter steeplechase with the two Kenyans, Amos Serem and Simon Kiprop, finishing in second and third place. It was a masterclass from the Ethiopians.
Na mpenzi mtazamaji, tunasema kongole sana kwa Wizara ya Michezo hapa nchini ikiongozwa na Waziri Ababu Namwamba. Vile vile tunasema kongole sana kwa timu ya taifa ambayo inashiriki katika mbio hizo na michezo tofauti tofauti. Ni vyema nikukumbusha kwamba ushindi wa jana wa medali hizi mbili wa kuruka viunzi ni zile mbio na ambazo kwa lugha ya kawaida nasema kwamba unaruka unaanguka majini, lakini si ndio hivyo, si hali, lakini huitwa tu mbio wanasema kwa lugha ya mtaani mbio za kuruka kisha unaanguka majini, lakini kwa Kiswahili sanifu tunasema kwamba ni mbio za viunzi. Kwa Kiingereza ama King'eng'e wanasema kwamba ni steeplechase. Ndio hizo wachezaji wa timu ya taifa waliweza kujinyakulia medali mbili baada ya dhahabu basi kunyakuliwa na Debisa ambaye ni raia wa Ethiopia na ambaye ni nyakanga sana katika mbio hizi. Vile vile tunasema kongole sana kwa wale wote ambao wanazidi kujinyakulia medali tofauti kutoka hapa nchini na kwa mechi ambazo zimesalia na haswa mbio hizi za kupokezana vijiti awamu ya fainali na ambapo timu ya taifa ya Kenya iliweza kujikatia tiketi kushiriki. Tunawatakia kila la heri pamoja na Wakenya wengine wenza na ambao wanashiriki katika mbio hizo na katika mashindano hayo tofauti tofauti. Vile vile kila laheri kwa timu ya taifa ya Harambee Stars, kwa timu ya taifa vile vile ya vijana na ambao hawajapita umri wa miaka 20 almaarufu Rising Stars, wakikwenda zao pale Malawi kupiga dimba la mashindano ya mataifa manne. Kumbuka kwamba timu ya taifa jamii, namuona Hazard Flex anasema kwamba Kiswahili sanifu Wanjiru, naona kwamba anasema kwamba yuko mitamboni. Vile vile namuona Joe Wachira anasema kwamba kama kawa kama dawa. Kisha namuona Jadori Africa Marketers anasema spot on 7 PM Prime News it is. Namuona Stella Giggs anasema kwamba kazi nzuri. Koilanga anasema kwamba yuko mitamboni. Chelsea Mogo anasema I love your energy bro, asante sana. Deno Karusi anasema kwamba pamoja sana inshallah. Nick Meka anasema kwamba yuko mitamboni, Kiswahili sanifu hicho. Oscar Irungu anasema kwamba Kiswahili kimekwenda shule, asante sana. Vile vile Joseph Waide anasema kwamba yuko mitamboni, anasema kwamba kazi nzuri Kiswahili, anasema kwamba kizuri sana huyo Joseph Waithera ana mshambulizi wa timu ya Murang'a inayoshiriki katika ligi kuu ya hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, sina la mno ila kukuweza kukushukuru kwa dhati ya shukrani kwa kututeua kama kitabu chako cha taarifa siku zote papa hapa runinga ya GTN. Vile vile shukrani za dhati kwa mzalishaji wangu Moredhi Ichura, waandishi wetu wa habari na ambao siku zote huwa wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, ndiposa kisha kwamba tunazidi kupokea matukio kadri yanapozidi.
Kutukia. Vile vile siwezi kumsahau mpiga picha wangu ambaye hulonga kwa lugha yake ya pan the camera, tilt the camera, Kenya no one, ambaye anafanya kazi kote kuhakikisha kwamba picha inakuja kama inavyostahili kuja. Basi nasema na shukrani za dhati, lakini kumbuka kwamba nikitoka studioni timu hapo mida ya saa 2 hadi saa 2 dakika 50 utaungana na mwenzangu mhandisi Kimemia katika kipindi maalum, kipindi tukipendacho sana cha kujua mengi kuhusu masomo ya kiufundi, ni kipindi cha Go TV. Kisha baadaye mida ya saa 3 utaungana na mwenzangu Gitonga Dweri kwenye muhtasari mzima wa runinga GTN, na haswa kwa lugha ya mama ni lugha ya Kikuyu. Basi mie kesho ikiwa siku ya Alhamisi nitakuwa nawe mtaani, mkaaji wa maeneo yote ya Nyeri, nitakuwa na zuru pamoja na kampuni ya maji ya Nyawasco ili kukufahamisha mengi kuhusu kampuni hii na ambayo imekuwa basi ni kampuni bora sana. Juzi imeweza kupewa taji kwa kuwa kampuni ambayo inafanya vizuri sana katika maeneo ya Afrika Mashariki na Afrika Kaskazini. Kwa hivyo nitakuwa naye pale mtaani. Ni hivyo basi tutegee, tutakupa maji, tutakupa zile shati, kisha tutakupatia vile vile zile kofia na tukufahamisha umuhimu wa maji ya Nyawasco, na vile vile tukukumbusha kwamba kuna nambari ambayo unapaswa kupiga, utalipa vipi maji iwapo kuna shida mahali utapiga namba ipi, na manake siku zote tunasema kwamba maji ni uhai, na kuna kwamba kampuni ya Nyawasco imekuwa katika mstari wa kwanza kuhakikisha wewe mkaaji wa kaunti ya Nyeri uko ange sana na uko sawa sana na uko umeangaliwa vizuri katika sekta ya maji. Basi tutaingia mitaani hapo kesho, hivyo basi tusubiri, tunaja kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Siku zote kabla niondoke studioni kwa mwondoko wa kudunda, lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikize kwa kina. Unajua kuna mtu mahali fulani anapoketi chini anakukumbuka na kutabasamu, akisikia wimbo fulani ukicheza redioni anakukumbuka na kuangua kicheko, anaposoma hadithi kutoka kwenye kitabu ulichomweleza akisome anakukumbuka na anatabasamu, anapoketi chini akiwa peke yake anatabasamu igari yuko peke yake, anapokumbuka matendo mazuri ambayo uliweza kumfanya anaangua kicheko na kuvaa tabasamu kwenye uso wake, huku moyo wake na mtima wake ukizidi kumeremeta na kububujikwa na furaha tele. Hivyo basi ni vyema kutenda mema, ndiposa tunapokumbukwa tunakumbukwa kwa mema, na basi tunafanya jamaa wengine kuvaliwa na tabasamu usoni na maisha yao angalau yanakuwa ni maisha yenye furaha, kwani haikosti chochote kuwa mwema na kufanya matendo mema. Wasemao husema tenda mema nenda zako. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munano Makomi. Alamsiki.
We are putting certainty in their future so you can have a peaceful life. Exploring emerging opportunities so you can explore life. Covering your health so you can share your well-being with others. Taking care of your investments so you can enjoy the fruits of your wise decisions. With Britam, we are assured of over 55 years' experience in life insurance, health insurance, general insurance, investments, and retirement solutions. Britam, with you every step of the way.